Lakini sasa wewe haswa kilio chako ni kipi? Unataka rais akulipe ama vipi?
Mimi sitaki kazi. Kenya hakuna kazi ya vijana. Mimi nipataka nipe 40 bob zangu, sitaki kazi.
Na kila kuchao kundi letu limekuwa imara kukuletea taarifa tendeti pindi tu zinapochipuka. In a day that Kenyans witnessed a national prayer breakfast led by President Uhuru Kenyatta and his political nemesis Raila Odinga. Na mtazamaji, katika taarifa nyingine ni kuwa vijana zaidi ya 10,000 wamefaidika na mradi wa kupewa mawaidha bila malipo ulioanzishwa na serikali ya kaunti ya Makueni wakishirikiana na kundi la Shina. Dedan Kimathi may be cast in bronze in this 7-foot statue worth approximately 4.5 million Kenya shillings, but he was truly able to produce golden moments. Diamond akasema kuwa katika hii sanaa ya kimuziki mabinti wanaumia sana, na yeye akaulizwa ikiwa mtoto wake wa kike angetaka awe msanii, akasema watamla sana, akasema hawezi.
Ah, yeah.
Lengo lao lilikuwa kuwaelimisha vijana ambao wamehitimu kidato cha 4 kuhusu jinsi ya kutambua taaluma wanazozipenda na kujiendeleza kimaisha. Wewe maoni yako ni yapi?
Kuliwa kama alivyo. Sorry.
Hata sioni cha kuongea tena.
Clearly, the families of the victims of this tragic occurrence are yet to come to terms with the void that was left by their loved ones 20 years ago. However, the big question that remains is, how far has Kenya come since in terms of ensuring that her citizens are protected? Reporting for Tuko News, my name is
And Philip has to endorse it.
Baby, chum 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 tonight.